Bwana, kama unakumbuka niliwahi kuwaambia hapa kuhusiana na ishu ya tetesi kwamba huenda mwishoni mwa msimu huu kocha wa Yanga Hamdi Miloud akaondoka, na kwa taarifa tu ambazo zipo ni kwamba tayari makubaliano yalishafanyika tangu muda mrefu, kwa taarifa ambazo nilizipata. Lakini kwa sasa miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans ni pamoja na Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal Omdurman ambaye pia mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu na klabu ya Al Hilal Omdurman. Na kwa taarifa pia ambazo ninazo ni kwamba ni kocha ambaye hana furaha sana kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ukumbuke ligi ya Sudani imesimama kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya misimu miwili sasa, na sasa hivi wanashiriki ligi ya Mauritania kule. Kwa hiyo hawana ligi rasmi ambayo wanacheza. Ile ligi ya Mauritania ambayo wanacheza wanashiriki kwa ajili ya kupata fitness, na ni timu ambayo mara nyingi imekuwa ikihama kwenda mataifa tofauti tofauti kucheza mechi za kirafiki. Na ukumbuke kuna kipindi pia iliwahi kutajwa kama ni klabu ambayo itakuja kushiriki kwenye ligi ya Tanzania. Kwa bahati mambo yalienda tofauti, lakini mwisho wa siku ni timu ambayo ni bora by the way barani Afrika. Unakumbuka hata msimu huu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuja kutolewa na Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni klabu bora sana barani Afrika, lakini Florent Ibenge bwana, mkataba wake unamalizika na hayupo tayari kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Lakini miongoni mwa timu ambazo zinatajwa huenda zikamchukua ni pamoja na Young Africans, timu ya wananchi. Na kama anaondoka Hamdi Miloud, manake Florent Ibenge anakuja kutia timu kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini huyu ni kocha ambaye tunajua aina yake ya ufundishaji. Ni kocha ambaye anamiliki sana mpira, ni kocha ambaye hamiliki sana mpira kama ambavyo falsafa ya Yanga ya sasa hivi inaonekana. Zamani kidogo Yanga ilikuwa inacheza sana direct football. On which kwa kipindi kile ilikuwa inacheza direct football ni kipindi ambacho walikuwa na wanafaa sana. Yaani Ibenge alikuwa anawafaa sana kwa kipindi kile, lakini kipindi hiki ambacho timu inacheza sana direct football anaweza akaja wakamchukua, lakini asiwasaidie sana kwa sababu ni kocha ambaye anapenda timu ambayo inazuia sana. Na by the way Young Africans sio timu ambayo inazuia sana. So kwa sababu Yanga sio timu ambayo inazuia sana, inaweza ikamchukua muda mrefu kuja kufit kwenye ile falsafa ya Young Africans, lakini pia inaweza kuwafanya pia wakashindwa au wakatoka kabisa kwenye njia, kwa sababu naamini wakimchukua Ibenge maana yake kuna aina fulani hivi ya uchezaji itabadilika. Sasa hiyo pia inaweza kwenda kuathiri baadhi ya wachezaji ndani ya Young Africans. Na kama unakumbuka hii hali iliwahi kuwakutaga Simba. Wakati Simba wanamleta Pablo Franco Martinez, ndo kocha ambaye alikuja kuitoa Simba kwenye njia. Simba ilishindwa kurudi kwenye system nzuri ya uchezaji kwa sababu ni kocha ambaye anafundisha direct, lakini Simba sio timu ambayo inacheza direct. Kitu ambacho kilipelekea baadhi ya wachezaji kushindwa kuonyesha performance bora. Na hata alivyokuja pia Zoran Mark ni kocha ambaye anapenda kucheza direct, na ndio maana hata wakati ule anakuja issue ya Chama ile alisema no ball. Yaani Chama hajui mpira kwa wakati ule, wakati Chama ndo alikuwa mchezaji lulu kabisa kwenye kikosi cha Simba. So ilionekana kama hajui mpira, lakini ukweli ni kwamba anajua vizuri mpira na ni kocha ambaye anafundisha vizuri. Lakini sasa kwa wakati ule, kwa sababu timu ilikuwa imetoka kutoka kwenye possession kuja direct football, kidogo ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kumuelewa mwalimu. So ile ikapelekea sasa timu kuanza kufanya vibaya, na kuanza kufanya vibaya kwa Simba kulileta picha ya tofauti sana, kitu ambacho kiliwapa pia kiliwachukua muda mrefu. Hata wakati wakaenda kumchukua Robertinho akawa kocha wa aina hiyo hiyo pia kwenye, ambaye pia ni mwalimu wa kupossess, sio mwalimu wa kupossess mpira, ni mwalimu wa direct football. Iliwatoa sana Simba kwenye njia, na baada ya kuwatoa sana Simba kwenye njia ikapelekea sasa Simba wakashindwa kuwa kwenye ule ubingwa dhidi ya Yanga, wakashindwa kugombania ubingwa dhidi ya Yanga. Mwisho wa siku Yanga kafanikiwa kutawala kwa sababu wakati ule tayari Nasreddine Nabi alishaweka falsafa nzuri ndani ya Yanga ambayo tayari ilikuwa imesha click na ilikuwa tayari imeanza kulipa vizuri. So baada ya changes zile ambazo walizifanya Simba sasa ziliathiri timu moja kwa moja, kitu ambacho kiliwapa advantage Yanga kwenda kusonga mbele zaidi. Sasa this time around anatajwa Ibenge kwenda Yanga. Kwa hiyo hiyo inaweza kwenda kuwa ni anguko kubwa pia kwa Yanga, kwa sababu anavyokuja mwalimu huyu mpya ambaye anakuja Ibenge, ni mwalimu ambaye hamiliki mpira. Kwa hiyo kwa sababu ni mwalimu ambaye hamiliki mpira, hiyo inaweza kupelekea sasa timu kubadilika kwenye falsafa yake ya kiuchezaji, na timu ikibadilika kwenye falsafa yake ya kiuchezaji, maana yake ni kwamba kuna wachezaji ndani ya Young Africans ambao hawawezi kuwa kwenye kiwango bora, lakini pia Yanga haiwezi kuwa kwenye ule ubora ambao walikuwa nao msimu huu ama msimu uliopita ama misimu kadhaa nyuma Wakati ambao timu inacheza sana nini? Direct football. Inacheza inapossess sana mpira kwa sababu tayari inatoka kwenye falsafa moja kwenda kwenye falsafa nyingine. Sasa ili mambo yaweze kwenda sawa, maanake Yanga inabidi watafute mwalimu ambaye ana uwezo wa kucheza sana direct football, possession football, ambaye sio Ibenge. Lakini kama wataamua kumchukua Ibenge, by the way, ni mwalimu mwenye experience kubwa na mpira wa Afrika. Yaani ni mwalimu ambaye mpira wa Tanzania anaujua, na ni mwalimu ambaye mara kadhaa amekuwa akihusishwa pia kujiunga na Simba. Ni mwalimu ambaye anajua vizuri mpira wa Tanzania, ni mwalimu ambaye exposure yake ni kubwa, ni mwalimu ambaye ameshafanya mambo mengi makubwa by the way. So I believe kwamba kama akifanikiwa kumpata atawasaidia sana kwa kiasi kikubwa, na tutafanikiwa kuiona sasa Simba ikianza kupiga, Yanga ikianza pengine kupiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na experience yake. Lakini yeye pia kwa sababu ni mwalimu ambaye ana ushawishi mkubwa barani Afrika, inaweza kuwasaidia Yanga kuwa na uwezo wa kushawishi wachezaji kirahisi zaidi kutoka huko kuja Young Africans. So tusubiri tuone, lakini ni kocha ambaye anatajwa kutua Young Africans mwishoni mwa msimu huu baada ya Hamdi Miloud kuondoka Young Africans.